Ametwaa. Oh, oh. Bye rafiki, maisha ya duniani sitokuona, ila nashukuru Mungu japo na machozi haya yote yako na sababu, basi tutaonana, ila nashukuru Mungu japo na machozi haya yote yako na sababu, basi tutaonana. Oh, tena tena tena. Oh. Na sitaki kumkosea Mungu, kusema kutenda sawa. Aliyetoa ndo ametwaa, ninashukuru. Oh, ila nitasikitika masikitiko makuu, sitokusahau rafiki yangu huyu. Nitaomboleza, nitalia kwa nguvu. Ina afadhali kuondoa uchungu. Oh, ila japo na machozi haya yote yako na sababu, basi tutaonana, ila nashukuru Mungu japo na machozi haya yote yako na sababu, basi tutaonana. Oh, tena tena tena, ninajua tutaonana. Oh, tena tena tena, ninajua tutaonana. Nenda rafiki, ukijua tunakupenda. Nenda rafiki, hatutaki kuagana. Nenda rafiki, wewe mtu wa maana. Oh rafiki, rafiki, rafiki.
Oh, haleluya. Kaa nami Yesu, bila wewe sitashinda dunia. Maadui zangu ni wengi, wanatamani kunimaliza. Kaa nami Bwana.
Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina.
Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Salamu Maria.
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Tuombe. Ye Bwana, usikilize sala zetu. Sisi tunakuomba sana huruma yako, ili marehemu mtumishi wako Susan Oluoch uliyemhamisha hapa duniani umweke katika amani na mwanga pamoja na watakatifu wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Raha ya milele umpe, e Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
apumzike kwa amani.
Amina.
Raha ya milele umpe, e Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
apumzike kwa amani.
Amina.
Raha ya milele umpe, e Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
apumzike kwa amani.
Amina.
Na awajalie mafanikio katika mipango yote iliyo mbele yao. Roho za marehemu wapendwa wao na hasa ya Susan Robert zipate rehema kwa Mungu, zipumzike kwa amani. The family of Vincent Morin Otiti is thanking God for his sufficient grace upon their family. They are praying for God's special consolation upon Robert's family and also praying that God may grant them his peace during this trying moment. May mercy of God be with Susan and perpetual light shine upon her soul. Joan Kitonga na watoto wake wanamshukuru Mungu kwa zawadi ya uhai na afya njema na hasa kwa urafiki mwema waliokuwa nayo kati yao na Susan na jinsi alivyokuwa mama mlezi wa vijana wake. Anaomba Mungu awape familia na marafiki ufariji na watangulie katika safari ya mazishi. Roho ya Susan ipate rehema kwa Mungu, ipumzike kwa amani. Somo wa Susan, the Susans, wanamshukuru Mungu kwa afya njema kwa familia zao. Wanaombea amani na ufariji kamili kutoka kwa Roho Mtakatifu kwa familia ya Robert Abuoga wakati huu wanapoomboleza. Pia wanakabidhi mikononi mwa Mungu wote wanaosafiri kwenda Siaya, safari njema kwenda na kurudi salama. Mungu awabariki wote waliowashika mikono familia ya Robert katika mipangilio yote kupitia kwa sala, mwongozo na fedha. Roho za marehemu wapendwa wao wote na hasa Susan Robert zipate rehema kwa Mungu, zipumzike kwa amani.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Wapendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Ndugu wapendwa, asubuhi ya leo kwa mioyo iliyojaa na huzuni na masikitiko makubwa na machungu mengi, tumejumuika mahali hapa patakatifu kumwaga au kumsindikiza dada yetu, rafiki yetu, mama yetu, mmoja wetu na mwenzetu katika safari yake ya mwisho hapa duniani. Ni wakati mgumu, ni mambo ambayo ingekuwa ndani ya uwezo wetu tusingeruhusu yangefanyika. Tunapoomboleza kifo cha mpendwa wetu Susan na tunapokuwa hapa kumsindikiza katika safari yake, na walikeni nyote kumwombea dada yetu ili Mungu ampokee katika raha ya milele. Tuwaombee pia wanafamilia, bwanake ndugu yangu Robert Abuoga, watoto wake, familia nzima, ndugu, jamaa na marafiki, ili wakati huu mgumu Mungu aweze kuwa na wao. Mungu awajalie nguvu ya kuweza kupokea na kukubali tukio hili katika familia yao. Mungu naye ajaze maisha yao na matumaini kwamba huyu mpendwa wetu ametangulia katika safari ya dunia hii, sehemu anakoelekea hata siku moja sisi sote tutaenda. Na hivyo tuombeane ili tuweze, tunapotumika kama Wakristo wa Katoliki hapa, tukiongozwa na imani yetu, tumkabidhi dada yetu mikononi mwa Mungu ili Mungu aweze kumpokea katika raha ya milele. Na kabla ya kutolea Mungu sadaka takatifu, tutubu dhambi zetu tupate kujiweka tayari kuadhimisha sakramenti hii takatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana naomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Susan Oluoch lithibitishwe. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima milele.
Somo katika kitabu cha Ufunuo Mtakatifu Yohane. Mimi Yohane niliona mbingu mpya na nchi mpya, kwani mbingu ya kwanza na ulimwengu wa kwanza vilikuwa vimepita, pia bahari haiko tena. Nikauona mji mtakatifu, Yerusalemu mpya, ikishuka toka mbinguni kwa Mungu, imetayarishwa kama bibi harusi aliyejipamba kwa ajili ya mume wake. Nikasikia sauti kubwa kutoka kiti cha enzi ikisema, "Tazama hema ya Mungu kati ya wanadamu, naye atakaa kwao, nao watakuwa taifa lake, na Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao. Atafuta kila chozi katika macho yao. Hakutakuwa tena wala mauti, wala sikitiko, wala kilio, wala maumivu, kwa kuwa ya kwanza yatakuwa yamepita. Yeye aliyeketi katika kiti cha enzi akasema, "Tazama, nafanya yote upya. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Mwenye kiu nitampa cha kunywa pasipo malipo katika chemchemi ya maji ya uzima. Ashindaye atarithi haya. Mimi nitakuwa baba yake, naye atakuwa mwanangu." Neno la Bwana.
Zaburi ya kuitikizana. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Tutaongozwa na kwaya.
Tazameni jinsi mapendo aliyotujalia Mungu Baba yalivyo makubwa. Tunaitwa watoto wa Mungu na ndivyo tulivyo. Kwa sababu hii ulimwengu haututambui kwa kuwa haukumtambua yeye. Wapendwa, sisi sasa tu watoto wa Mungu, lakini hali yetu ya halafu haijajulikana bado. Ila itakapojulikana, tunajua kwamba tutakuwa hali moja na Yesu, kwa maana tutamwona kama alivyo. Neno la Bwana. Shangilio la Injili. Baba yangu ametaka haya, asema Bwana, kila amwonaye Mwana na kumsadiki awe na uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Wakati ule Yesu alisema, na kutukuza Baba, Bwana wa mbingu na dunia, kwa kuwa haya umeyaficha wenye hekima na busara, na ukawafunulia watoto wadogo. Ndivyo Baba ilivyokupendeza. Nimekabidhiwa yote na Baba yangu. Hakuna amjuaye Mwana ila Baba, wala hakuna amjuaye Baba ila Mwana, na yeyote ambaye Mwana apenda kumfunulia. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Mjitwike nira yangu na kujifunza kwangu, kwa maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtazipatia roho zenu raha. Kwani nira yangu si nzito na mzigo wangu ni rahisi kuuchukua. Injili ya Bwana.
Wapendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Ni vigumu sana kwa imagine leo tuko hapa kumsindikiza dada yetu Susan Katika safari yake ya mwisho hapa duniani. Tukio hili la kifo cha dada yetu, rafiki yetu, imetushtua wote kifamilia, kikanisa na kijamii, kwa sababu Susan hakuwa mgonjwa. A day like this, 15 days back, tulikuwa tumeenda kwenye misa ya kuwapokea wanaume wa CMA na St. Joseph kule Chuda. Nilipoacha gari kuingia kanisani, nilimpata dada yangu Madenge hapo akiuza sacramentals. Nilimsalimia, yeye alikuwa kwa simu. Alisalimia hivi lakini akanifuata. Kunifuata akiwa ameshika simu hivi akaniambia, "Baba, there is something wrong katika familia ya Robert Aboga, lakini sijui ni nini, tunaitwa wote." Kwa sababu nilisikia wameshaanza kuimba wimbo wa mwanzo ya kuanza ibada, nikamwambia utanitumia message au utaniambia ni nini baadaye. Mimi nikaingia kwa ibada. Kuingia kwa ibada, tulikuja tu vizuri kwenda kuketi. Usually I put my phone in silence, lakini ile siku nikaweka kwa vibration. Nikaona simu inaingia moja baada ya nyingine, moja baada ya nyingine. Nikashtuka, nikasema acha tu nitoke nisikilize ni nini. Hapo ndio nakumbuka ndugu yangu Philip Nyagaka akaniambia yale yote yalivyofanyika. It was very difficult to imagine that huyu dada yetu alituacha alivyotuacha. Baadaye nilipomuuliza ndugu yangu Robert ilifanyikaje, alinielezea kwamba walikuwa tu sawa wakiongea. Alimwacha kitandani akaingia bafu kuoga, wakati yeye mwenyewe Susan alikuwa anawasiliana na watu wa nyumbani kwa simu kuhusu mambo fulani ya nyumbani. Akiwa bafu, wakati mwingine alikuwa anaitikia mambo ambayo alikuwa anaongea hapo. All of a sudden the other side remained silent. Na nilipomuuliza aliniambia hata akashtuka, pengine Susan aliingia kwa simu yake aliona kama message somewhere, akashtuka. Alichungulia hivi, aliona simu ilikuwa tu sehemu alipoacha. Kwa hiyo alijua hiyo sio masuala ya message wala nini. Na alipokuja akampindua, akaona mambo ni tofauti. Kuita madaktari ndio wamesema mpendwa wetu ametuacha hivyo. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu wapendwa, kwanza nawapeni pole pole kwa kufiwa na mpendwa wetu Susan Oluoch. Ndugu yangu Robert na watoto wake poleni, na wazazi wake wa ndoa poleni sana kwa msiba huu mkubwa. Wanafamilia wote poleni sana, akina mama wa CWA poleni sana, na wanakwaya wapendwa poleni sana kwa kufiwa na mpendwa wetu Susan Oluoch. Na ninaambiwa Susan Oluoch alikuwa katika makundi zaidi ya 23, vyama vyama hivi. Hivyo alikuwa mtu wa watu, mtu wa watu. Poleni sana kwa wote ambao tumeguswa kwa namna moja au nyingine kwa kifo cha dada yetu, rafiki yetu, mwenzetu. If it is within our capacity, tungemzuia asikufe, asikufe, asituache, especially akiwa tuna miaka 40 hivi, 40. Lakini mambo mengine ni nje ya uwezo wetu ya kibinadamu.
Kifo ni fumbo. So many wamejaribu kuelewa fumbo hili, lakini wameshindwa. Kifo inakuja na machungu mengi na masikitiko mengi sana. Kifo kinatuumiza sote, kinatupatia huzuni ya hali ya juu kuondoka kwa dada yetu Susan. I saw a YouTube video Susan akidance nyuma ya hapo nani Irene Otieno anapokaa usiku wa Pasaka akiwa amevaa nguo nyeupe akidance akiimba. Na mimi kwa hakika najua familia hii vizuri. Namjua huyu ndugu yangu Robert Aboga, namjua Susan. Susan kidesign rafiki yangu, tumsifu Yesu Kristo. Sasa Susan is someone nilimuona alipenda kuishi maisha yake kila siku, kila siku. I don't know how many of us have noticed. Very hardly you will find Susan yani untidy. Yani kukaa hivi hivi shabi shabi. Wanakwaya mtakubaliana na mimi, Susan kwa hiyo practice yake yote anapokuja anakuja na lipstick. Tumsifu Yesu Kristo. Uongo kweli jamani? Kuna siku Susan anakuja kwa practice bila kuwa kupaka lipstick? Hakuna. Kuna siku anakuja bila kujipanga vizuri na nguo zake zote. Hata wengine mkisema amevaa nguo fupi, lakini ajali, anasema ndio mimi nitakuja hivyo hivyo. Tumsifu Yesu Kristo. Au unasema uongo? Hivyo hivyo. Susan ninavyomjua at a personal level ni mtu ambaye atakwambia ukweli hata ikikuumiza. That is Susan for you. Yeah. Kuna siku kadhaa atakuja atagonga ofisi. Kuingia ofisini atacheka yake yote, alafu atachukua ile peremende, alafu aketi chini. Huwa ananiambia, Father, acha leo niwe mama wa udaku. Tumsifu Yesu Kristo. Nimekuletea udaku. Nimesikia hii kitu, siwezi kunyamaza mpaka baba yangu ajue. Ajue. Si ya watu wengine, lakini mambo yanayohusu yeye na watu ambao wanamzunguka na yeye. Tumsifu Yesu Kristo. Tuko pamoja hapo. I know kwa sababu aliamua kusema ukweli kuhusiana kadhaa ulistahili kidogo hapa na pale. Lakini yeye alisema as long as yeye amesema imemtoka na yeye ako na amani. Si kwamba alisema uongo, bali alisema ukweli. Hata ikimuumiza mtu acha imtoke, awe amesema. Asibaki na guilt feeling ya kusema mimi nilijua lakini sikumwambia mtu. That was Susan for you. Susan loved her life. Wale ambao mko kwa social media, even before her death, just before 1 hour, alikuwa ameniblock kwa WhatsApp status yake. Najua kwa nini. Tumsifu Yesu Kristo. Siwezi kuview status yake. Lakini she loved her life. Na she was very active in social media. Uongo kweli jamani? Kabisa. And she did not know how to pretend. Ya kutaka kujifanya, umpende usimpende, yeye alisema it's me. If you love me, be it. If you hate me, be it. Na akaishi maisha yake hivyo hivyo. Mtu mwanamke tu wa nyumbani kukaa katika makundi 23 na zaidi, unajiuliza huyu alihudhuria hiyo vikao vyote saa ngapi? Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. I have been to Aboga's house. Wakati walikuwa hapa maeneo ya Charles Lwanga, baadaye walipoanza kujenga chini, nilienda kubariki hiyo nyumba wakati bado ilikuwa under construction, mchanga ulikuwa umejaa ndani. Na Susan alinipeleka akasema, paroko wangu, unyunyizie maji kazi iishe haraka.
Wale ambao umeenda kwa nyumba hiyo kidesign inakaa club, si ni kweli eh? Akiwasha taa zote na akiweka kamziki hapo na ujaze vitu vingine hapa mezani, hiyo ni club kidesign. Tumsifu Yesu Kristo. Si ni kweli? Imagine najua those details. Hizo siku nilipoenda kwa Aboga baada ya hiyo nyumba kumalizika, I have been to that house twice without information. Tunampigia tu Aboga simu, tunamuuliza uko wapi? Anasema niko home. Tukiingia kule, huwezi kumpata Robert akiwa amekaa peke yake. Amezungukwa na wanaume kama watano hivi. Si mnaelewa wanaume wakikaa watano wanafanya nini? Hapa si udaku wala usengenyaji. Hapa ni mambo mengine. Tukiingia huko, father anasema piga toto mbili. Vizuri hivyo. Tumsifu Yesu Kristo. Yaani wengine mnaniangaliaje kwanza? Na nilikuwa napiga, sisemi uongo. Tumsifu Yesu Kristo. Si unakaribishwa na toto, si upige. Kwani shida ni nini? Jamani, tuko pamoja? Mtu akikukaribisha na maji, kunywe maji. Mtu akikaribisha na chai, kunywe. Mtu anakaribisha na toto, si ukaribu, yani ukubali tu. Si hiyo ndio style yao, si ni kweli? Hata akinipatia chang'aa, sina naonja hiyo. Tumsifu Yesu Kristo. Shida iko wapi? Hakuna, si ni kweli eh? No, that is that family. Yaani waliishi maisha yao kila siku, hiyo siku ndiyo zawadi kutoka kwa Mungu. Na wakati wazee wako hapa, akina mama wengine wanaweza kukasirika tu kasema, huyu bwanangu kila siku wazee wazee hapa, kwani mimi ni mpishi wenu? Sijui nini. Utapata Susan ako jikoni, yani anasonga ugali, anapiga nyama, yani yule mama alivyo mrefu. Mnanielewa hapo? Yani alikuwa anawakaribisha wageni kwa furaha, kwa furaha. It's very difficult you go to Susan utoke hapa bila kula kitu. Tumsifu Yesu Kristo. Baadhi yetu tunawaambia wageni karibu, karibu chakula, wakati hata hujaweka maji jikoni. Ile tu karibu ya juu juu. Susan hakuwa mtu wa namna hiyo. When we say she was generous, she was really generous. That is Susan for you. And that Tuesday, following day was Wednesday, na alituacha Alhamisi. Nilipata hapa karibu na geti na gari lake ile Prado ambayo nilibariki, si Bobo uliniletea hiyo. Sasa nilibariki before few months, lakini nilipopatana naye kivyangu one day some night here, nikamwambia hiyo baraka bado haijakamilika, lazima unipeleke sehemu uninunulie kakitu. Tumsifu Yesu Kristo, tukule nyama alafu hiyo baraka ikamilike. Huwa anacheka. Hiyo siku tulipopatana naye alitoka tu kwa around saa 2. Nilikuwa na makori hapo karibu na geti, na alipopita hapo nikamsalimia, tukasalimiana hapo, nikamuuliza unajua ile ahadi bado hatujamalizana? Akacheka yake yote akasema tutaongea further, na kaenda. That was my last time to see Susan. Tumsifu Yesu Kristo. And that Wednesday, si Susan alikuja kwa practice na anaingia anaimba alto, si ni kweli eh? Naambiwa na wanakwaya hiyo siku mwalimu Mamu kutoka Kongowea ambaye alikuwa amekuja kuwafundisha wanakwaya alimappreciate Susan kwa sababu aliimba vizuri sana. Uongo kweli? Mpaka mwenyewe alifurahi akacheka yake yote. That is Susan for you. Everything she did, she did it very well. Akiwa mama wa nyumbani, she did her duties so well. Alikuwa wa CWA, she was a very good member of CWA. Tumsifu Yesu Kristo. Akiwa mwanakwaya, alikuwa mwanakwaya mzuri ambaye alijitolea kwa roho safi kuwa mwanakwaya. There were days wanakwaya walikuwa tu kama 15 wakija ku practice. In that 15 huwezi kumkosa Susan. Tumsifu Yesu Kristo. Jamani, tuko pamoja? What am I saying? Ndiyo, kifo cha dada yetu kinatujaza na machungu, kinatujaza na masikitiko sana.
Kuna mapadri wetu hapa, Father Eric, Father Moses, Father Japan, Father Vincent na Father Gabriel. Hakuna mwingine amejiunga hapo. Sisi sote tumekuja hapa kwa sababu tumeguswa na kifo cha dada yetu kwa namna moja au nyingine. Wherever she was, she added a lot of value to the lives of other people. Kuna mengine mengi ninyi mnajua, mimi sijui. Kila mmoja katika nafasi yake alivyoguswa na Susan, mnajua ninyi wenyewe. Kuna baadhi yenu mapengo yenu hapo yeye alijaza bila watu wengine kujua. Ukiwa na shida ukimpigia simu kivyake, alikubeba kama dada yake bila kukutangaza, bila kusema mimi nimefanya hii, nimefanya hii, no, kivyake, kivyake. Na hivyo namshukuru pia ndugu yangu Robert kumruhusu bibi yake kuishi maisha yake vizuri, maisha yake vizuri. Jana katika kumwaga ndugu yangu Subai kulikuwa na induction Jumuiya ya Kanani. Tumsifu Yesu Kristo. Jumuiya ya Kanani. Kiembeni hii ina jumuiya zaidi ya 60. Sijui hii jumuiya ya Kanani ilitoka wapi. Tumsifu Yesu Kristo. Unanielewa hapo? Mtu akapata nafasi ya kuingia katika hii jumuiya kati ya 60 na wameunda jumuiya nyingine moja Kanani na kanisa alijui. Tumsifu Yesu Kristo. Andrew. Ndiye chairman. Tumsifu Yesu Kristo. Ni sawa, inaruhusiwa. Si ni kweli eh? Kwa urafiki walifanya walivyofanya. Why am I saying this? Kwa sababu ukiangalia Susan ambaye amelala hapa katikati yetu, katika maisha ya jumuiya alikuwa ndani, alikuwa ndani. Wanajumuiya ya Caroline Wanga, Charles Wanga, poleni sana. Poleni sana kwa sababu Boga ni chairman wenu na hii kifo kimewapiga kweli kweli. Poleni sana, Mungu awafariji sana. Ndugu wapendwa, tunapoorodhesha haya mambo yote mazuri ya Susan, na ameishi tu miaka 40, angeishi miaka 80 angefanya mambo makubwa kiasi gani? Sometimes the value of our life does not depend upon how many years tumeishi katika dunia hii, lakini tumeishije tunapoishi katika dunia hii. Baadhi yetu tukikutana na watu hata hatuwezi kucheka, leave alone kuwakaribisha manyumbani kwetu, hatuwezi hata kucheka na kutabasamu. Kuna baadhi ya wanakwaya kwa orodha ya wanakwaya, lakini siku za practice hakuna. Leo tunapomwenzi, tunapomsindikiza dada yetu katika safari yake ya mwisho, tunapohuzunika, tunapomuomboleza, tunapoguswa na kifo chake, kuna mambo kadhaa tunaweza tukajifunza kutoka kwake. Aliishi tu miaka 40, lakini mambo ambayo ametuachia ni makubwa zaidi, makubwa zaidi. Alikuwa mtu wa watu, alikuwa mkarimu. It is very difficult to get Susan na Robert on a wrong side on any issue. Unajua kama kuna kitu kibaya kikifanyika, some characters are easily available in that mix. Huwezi kuwakosa, iwe udaku, iwe usengenyaji, iwe kupanga mambo mabaya, iwe kufanya mambo mabaya. There are some, lakini si hapa Kiembeni, unanielewa hapo? There are some you will never miss them in that clique. Lakini kumpata Robert Aboga au Susan on that side ambako mambo mabaya yanafanyika is very very difficult. Very very difficult. Hawa watu, yani dada yetu alikuwa mtu wa watu, aliishi vizuri na watu. Ndugu wapendwa, mimi na wewe hatujui siku yetu. Jana nilikuwa nawaambia tunajua siku moja tutakufa, lakini sometimes tunaishi as if hatutaona kifo. I was telling the chairman of the choir, Mongangi, the other day when we were speaking over phone, as much as hii kifo kimetugusa sana, at the other side, She had a very peaceful death. Tumsifu Yesu Kristo. She had a very peaceful death. Mungu angemjalia at least miaka mingine kama 25, 30, tusingekuwa na machungu makubwa kama tulivyokuwa nayo. Machungu yetu ni kwa sababu ameondoka mapema na alikuwa mtu mwema sana katikati yetu. Lakini kifo chake kilikuwa kifo cha amani kabisa. Hakutufanyia tumbebe, kumkimbiza hapa na pale, kwenda hospitali moja baada ya nyingine, kufanya nini, kufanya nini. Alivyoachwa kitandani na alikufa hapo, na bwanake akiwa na yeye hapo. A very peaceful death. Mimi naomba Mungu ile siku nitakapokufa nikufe kifo kama hicho. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Kabisa kabisa. Ndio maana tunaombea kifo chema, kifo chema. Ndugu wapendwa, leo kila mmoja katika nafasi yake ambaye tumeguswa na kifo cha dada yetu, tunaweza tukajifunza mambo mawili matatu kutoka kwake. Akiwa mtu wa watu, kila mmoja ajiulize, je, mimi uhusiano wangu na wengine ikoje? Nikiwa mwanakwaya, je, nimekuwa tu mwanakwaya wa sherehe na siku maalum maalum, au natia maanani jukumu langu la kuwa mwanakwaya? Je, nawajibika inavyotakiwa? Nikiwa mwana CWA, uhusiano wangu na chama hicho ikoje? Mimi mtu wa sherehe au naajibika inavyotakiwa? Watu ambao wanaingia maishani mwangu na wakaribishaji, na waona kama usumbufu au na waona kama baraka kutoka kwa Mungu? Na ibebaje familia yangu? Mimi nikionekana nje, watu wataionaje familia? They can be proud of au wataiona kama laana kutoka kwa Mungu. Watu ambao nimewakuza ni wangapi katika maisha? Some believe they are born to be critics. They are born to be critics. Hiyo ndio kazi Mungu amewajalia. Some take pleasure. Akiwa parokiani kazi yake ni kumsumbua tu paroko. Tumsifu Yesu Kristo. Jamani, tuko pamoja? Ana historia ya kusumbua maparoko. Alimsumbua yule, alimsumbua mwingine, alimsumbua mwingine, anakuja kumsumbua mwingine. And he is very happy about it. And he is very proud. Or she is very proud. Wewe si wewe ni bure kabisa. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu wapendwa, maisha ambayo tumejaliwa si kuwasumbua watu wengine, bali muangalie namna gani mnachangia katika ujenzi wa kanisa la Mungu, ujenzi wa ufalme wa Mungu hapa duniani. Ili ile siku mimi na wewe tunapoondoka, watu watakuwa na mambo mawili matatu mazuri ya kutuambia na kutusimulia. Katika eulogy yetu tusiambue tu kwamba eti huyu alikuwa anasumbua maparoko. Tumsifu Yesu Kristo. Mbona ameitikia jamani? Tumsifu Yesu Kristo. Jamani, tuko pamoja? Hii familia ya upendo wetu pamoja na dada yetu, they are very supportive katika mambo ya kanisa na katika mambo ya jamii. Watu ambao wamejaa katika nyumba yao kwa matanga ni mashahidi. Hawakuenda kulazimishwa, walienda kwa sababu wameguswa na maisha ya wapendwa wetu. Unajua, sometimes tunatafuta pesa sana, lakini tunajitenga na wengine. That social capital is very very important. Pengine huna pesa lakini umetengeneza watu ambao watasimama na wewe katika hali zako zote. Hawa wametengeneza watu, makofi kwao. Ndugu wapendwa, leo hii nawalikeni nyote. Let us celebrate the life of dada yetu Susan. I know it's very very difficult and we become emotional. Nilikuwa namwambia Father Eric tukiwa tunatoka sakristi, naomba Mungu hii misa iishe haraka. Tumsifu Yesu Kristo, kwa sababu it drains psychologically. It drains you emotionally. As much as tunaomboleza, tunahuzunishwa, tumeumizwa na kifo cha dada yetu, tumshukuru Mungu kwa mazuri yote ambayo Mungu alitufanyia kupitia dada yetu, na tumwombe Mungu ili kwa neema na baraka zake tuweze pia kuiga mifano yake katika mambo kadhaa Na vile vile tuwaombee wapendwa wetu. I know life will never be the same katika familia hii ya ndugu yetu, lakini Mungu atajua namna atakavyowezesha ili aweze kuwatia nguvu na kuwapatia ile neema ya uweza kukubali tokeo hili kwa imani, kwa sababu yeye alivyotangulia, kama Yesu alivyofufuka katika wafu, dada yetu naye atafufuka kwa watu, kwa sababu alikuwa Mkristo mema, na sehemu aliko anatuombea sisi, anatuombea sisi kwa maombezi yake, tena kwa maombezi ya watakatifu wote, sisi tupate nguvu ya kukubali tokeo hili na roho yake ilale mahali pema. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Ye Bwana, uwe radhi kuipokea vipaji vyetu, ili huyu mtumishi wako Susan apokelewe katika utukufu pamoja na mwanao, ambaye kwa njia ya sakramenti yake kuu ya upendo wote tunaunganishwa naye. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni wema na haki, tendo la kufana kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, Ee Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Yeye ndiye yule mmoja aliyepokea mauti ili sisi sote tusije tukafa, ila mmoja tu alikubali kufa kusudi sote tupate kuishi kwa ajili yako milele. Kwa hiyo pamoja na malaika wa mbinguni tunakusifu tukiungama kwa furaha na tukiimba kwa unyenyekevu. Ye Bwana kweli mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote, tunakuomba uitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye Tolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndiyo mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Kwa hiyo Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
Ee Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Leo na Askofu wetu Martin na waklero wote. Umkumbuke mtumishi wako Susan Oluoch uliyemwita kwako toka dunia hii. Ujalie ili yeye aliyeshirikishwa kifo cha mwanao kwa ubatizo ashiriki pia ufufuko wake.
Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba tuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume mwenye heri na mtakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Na sasa tusali kwa imani ile sala aliyotufundisha Bwana wetu Yesu Kristo. Baba yetu uliye mbinguni, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Ee Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Yeye Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na wachieni, amani yangu nawapa, Kila imani ya kanisa lako ulijalia amani na umoja kama ilivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Tutakiane amani ya Kristo.
Mimi ni ufufuo na uzima, asema Bwana. Anisadikie mimi, hata kama atakufa ataishi, na kila anayeishi na kunisadiki hatakufa milele. Haleluya. Tuombe. Ee Bwana, tumeadhimisha sakramenti ya Pasaka kwa ajili ya mtumishi wako Susan. Tunakuomba umjalie aingie katika makao